Uwepo wako Bwana, Bwana, uwepo wako ume, Yesu, uwepo wako ume.
Hakika mahali hapa ni pazuri. Hakika mahali hapa ni pazuri. Ni pazuri kama nini. Kwa sababu wewe Mungu upo katikati yetu. Ni kwa sababu wewe Mungu unajifunua katikati yetu. Ni kwa sababu wewe Mungu unatutembelea mkutano wako. Ni kwa sababu Roho wako Mtakatifu ametufunika. Tuko hapa tena. Sikia sauti yako. Tuko hapa asubuhi ya leo kuhudhurisha nafsi zetu kwako. Karibu Bwana Mungu mwenye nguvu, Muumba mbingu na nchi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliyetufanya tuwe hivi, Mungu uliyetuacha tuishi kwa kusudi lako. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Kanisa la Mungu sema amina kubwa. Alafu kipiga kelele ya shangwe kimshangilia Bwana Yesu.
Amen.
Asante. Asante praise. Asante, Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji Upendo. Yeye ndiye mnenaji wa leo. Yuko mbele ya washirika wake. Mshirika wa kwanza ni Rafael.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Una amani? Hebu punga mkono kama amani ya Bwana ndo nguvu zako. Asante sana. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Tunaendelea na ujumbe wetu ule ule. Pale pale tulipoishia ndipo tutakapoendelea. Na tulianza na safari leo ikiwa ni kipindi cha tatu ama juma la tatu, uzito wa kanuni isiyo na mabadiliko. Tulianza kwenye utangulizi, umuhimu wa hii kanuni, upekee wa hii kanuni, chimbuko la hii kanuni kwamba ni Mungu mwenyewe, lakini upekee wake ni matokeo ambayo hayawezi kubadilika, huwezi kuyakwepa wala kuyakana, lakini kina chake inadumu kizazi hata kizazi, na upana wake unaweza ukajipandia mwenyewe kwenye mipaka yako na ukaenda kupanda kwa mtu mwingine. Huo ndo utendaji wake. Nikawa nimekutolea mifano mbalimbali. Tulijikita sana kumwangalia Mfalme Daudi, tamaa ya siku moja ilivyogharimu maisha yake, ilivyoharibu hadhi yake na utukufu wa nyumba yake, mauti ikamtesa sana. Lakini nikakwambia jambo la kwanza la kukusaidia kama unajua nilishapanda, nilishaharibu, cha kwanza ni toba ya kweli. Halafu nikakwambia katikati ya toba ya kweli, ili ufike tena kuwa mpanzi mwenye haki, lazima ushinde kipindi cha ukimya. Nilikwambia sio kipindi rahisi, ni kigumu, na wengi wameshindwa, wamesimama hapo. Na nikawa nimekupa mambo kadhaa ya kukusaidia. La kwanza ni kwamba jisalimishe kwa kutoa mwili wako kama dhabihu katika matarajio ya ukimya wa Mungu. Lakini la pili nikakwambia tumia msamaha kama silaha ya kulinda moyo wako, ya kulinda hatua zako. Lakini cha tatu, ambapo ndo tuliishia hapo, nilikwambia mwabudu Mungu katika eneo ambalo unamjua sana. Na hapo ndo tutakapoanzia leo.
Mwabudu Mungu kwenye eneo ambalo unamjua sana. Na nikawa nimekupitisha kwenye Zaburi ya 23, wimbo wa Daudi aliyouimba akiwa amepoteza kila kitu. Nafasi ya ufalme mwanae ameichukua. Watoto wamekufa kwenye malango yake. Roho ya uzinifu imeendelea kutafuna malango yake. Maadui wa nje nao wanamshambulia. Akiwa kwenye hichi kipindi cha ukimya, aliweza kusimama na Mungu eneo ambalo alikuwa anamjua sana. Na si eneo lingine, yeye alimjua Mungu kama mchungaji. Na kwa huyo alijenga uhusiano wake na yeye. Ndio maana anaanza na Zaburi, Bwana ndiye mchungaji wangu. Katika hapo hapo kwenye kumjua Mungu, Daudi aliweza kuanza safari yake ya upya. Lile lile eneo moja la kwamba Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, ingawa uhalisia wa mazingira kweli nimepungukiwa, kweli nimepoteza, kweli niko kwenye njia ya mauti, kweli adui ameinuka. Daudi aliweza kufanikiwa. Na ndio maana tukisoma ile mistari ya mwisho ya Zaburi 23 mstari wa 6 na wa 5, tunaona anaongea sasa ama anaimba beti hizi mbili kama mtu aliyeshibishwa na utoshelevu wa kiungu. Zaburi 23 mstari wa 5 na wa 6, maandiko yanasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakuwa nyumbani mwa Bwana milele. Hii ni kauli ya mtu ambaye amekutana na Mungu. Hili ni zao la hali ya kiungu, kwamba sasa Bwana amenipaka mafuta, kwamba sasa kikombe changu kinafurika. Hakika maana yake sina shaka na maamuzi niliyochagua kwa Bwana mchungaji wangu, na hayo ndio yatakuwa maskani yangu. Alishaona uhalisia na uhakika wa badiliko la kiungu. Hivi jamani, mafuta huwa anapakwa mtu ambaye mchafu? Mtu akipakwa mafuta atarudia vazi lililo chafu? Maana yake mbingu kuna namna zilimfungukia Daudi. Anaona sasa utoshelevu wa kiungu ndani. Kwa lugha rahisi, upako uko juu yake, hali ya ukame imetoweka, kikombe kinafurika, maana yake amani ya Kristo imetawala kwenye moyo wake. Ana hakika sasa na kuanza sifuri, hata kama alishafika 97. Maana yake ni nini? Daudi alishinda majira ya kipindi cha ukimya. Swali moja nisaidie asubuhi ya leo. Jumapili ile iliyopita nilikwambia mjue Mungu na muabudu kwenye eneo unalomjua sana. Unajua ni eneo gani unamjua sana Bwana? Unalo leo? Ulitafakari? Hebu aliyetafakari nione akipunga mkono. Mimi ni mwalimu. Tusipunge mkono kama watuhumiwa. Tufanye hivi. Hata kama hujui uwe mkweli, mimi nitakusaidia leo utajua, na tutakamata pindo la mfalme wa haki leo leo. Amen. Na jambo lingine, yamkini Tukimalizaga ibada, wewe ndo wale miongoni mwa wafunika madaftari. Utakuwa hauna mpango wa maendeleo ya kiroho. Lakini mwanafunzi mzuri huwa anaenda kurudia alichojifunza, halafu anaingiza kwenye matendo. Ndio maana utandawazi umetuletea faida ya kukuta masomo yako YouTube ili ujifunze tena, na ndio maana studio wanatuuzia DVD na flash. Zote hizo ni njia za maarifa za kutusaidia tushibishwe na yale ambayo ndo chimbuko la mafanikio yetu. Amina. Sasa nataka nikumbe jambo la nne. Jambo la nne. Na hili jambo la nne vinahitajiana mno na jambo la tatu. Kwa sababu ukishajua ni eneo gani unamjua Mungu sana, na kwa hilo eneo unasimama kumwabudu, na maana yake utaabudu, hautanyamaza mpaka uone mbingu zimebadilika, hali ya hewa ya kiroho chako imebadilika. Jambo hili ni hili lifuatalo: geuza uchungu wa moyo wako kuwa utungu wa roho yako. Geuza uchungu wa moyo wako kuwa utungu wa roho yako. Nyakati za ukimya nilikwambia sio nyepesi. Na moja ya kati ya hali ambazo huwa zinasalia kwenye moyo ni hali ya uchungu. Lakini huu uchungu ni fursa ya muhimu sana ya kukusaidia uendee mwanzo wako mpya. Uende kwenye mbingu za mbingu kudai kurejeshewa ulivyopoteza. Uende kwenye mbingu za mbingu kwenye baraza la Bwana upokee tena mamlaka ya kuwa mpanzi wa haki. Lakini utawezaje ukishamjua Mungu, ukishajua eneo lile ambalo unamjua Mungu sana, najua moyo utakuwa bado una ukakasi. Sasa geuza ile hali ya uchungu wa moyo wako kuwa utungu wa roho yako. Na kitakachotokea ni nini hapo? Utamwabudu Mungu na utaomba. Utamwabudu Mungu na utaomba. Ukisikiaga watu wanasema hakuna jaribu lisilo na fursa, maana yake huyu alitumia hali za jaribu kugeuza kuwa ngazi ya kumpeleka kwenye kufanikiwa. Kushinda hali za kushindwa kipindi cha ukimya, ni lazima yale yanayotufanya udhikike pande zote uyatumie kama rasilimali ya kukupeleka kwenye kufanikiwa. Hakuna kusalia kwenye uchungu, na ukishindwa hapa kwenye kugeuza utabaki pale pale. Hata kama hii kwenye jambo la kwanza ulishaweza, la pili ulishaweza, kwa sababu si unabaki na kumbukumbu mbaya bado moyoni. Utukufu wa Mungu haukagi kwenye moyo uliojaa uchungu. Kwa hiyo geuza. Na hichi ndio kilichomsaidia Mfalme Daudi kufanikiwa. Kimewasaidia wote tunaowasoma kwenye maandiko, waliweza kupita nyakati ngumu wakashinda. Walitumia uchungu kama fursa. Uchungu jamani, si ni hali, halafu si ni hasira iliyochacha. Maana yake ulishaumizwa ukatafsiri yale mambo kwa mtazamo hasi na ukajiruhusu hizo hali zitawale moyo wako. Utungu nao ni hali ya kiungu, ni mwanzo unaokukuza kwenye huzuni ya rohoni, hatimaye maombolezo. Sasa si tunamtaka Bwana jamani? Si yeye ndo tegemeo letu jamani?
Unatafuta kusalia kwenye uchungu ama ugeuze uchungu uwe utungu? Unageuza uchungu kuwa utungu. Nataka nikupitishe kwenye mifano kidogo ya watu ambao walifanikiwa kugeuza uchungu kuwa utungu na wakaishi maisha ya furaha na wakafikia level ya kujaa hofu ya Mungu, level ya kujaa utii mkamilifu, level ya kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Waliweza kugeuza uchungu kuwa utungu. Toba ya kweli vivyo hivyo huwa inaanza na uchungu na majuto, alafu baadaye inakupeleka kwenye utungu. Maana yake hii ya kugeuza uchungu kuwa utungu, hata kama huku mwanzo ulifanya kidogo kidogo, itafika level utajikuta kwenye utimilifu mkamilifu. Kwa sababu ukifanikiwa kutoka kwenye uchungu ukaenda kwenye utungu mbele za Bwana, makutano yako ya kwanza, moyo wako utakutana na Roho Mtakatifu. Unapokutana na Roho Mtakatifu, amekusaidia kuomba vile ambavyo wewe hukuweza kufanya nini. Nataka nikwambie, ukiinuka hapo, haijalishi ulikuwa umejeruhiwa kiasi gani, haijalishi aliyekujeruhi ni nani, haijalishi hizo nyakati zako zilileta hali gani, rohoni kutakuwa salama. Hili ni jambo la kupanga, ni mabadiliko yanayohusisha fikira zako. Ni yule aliyechagua kusema mimi nataka kuyaona majilio ya mbingu kwenye uso wa nchi. Yanawezekana kwa yule ambaye atafisha hisia za kujihurumia. Unajua, Ukristo sio kudeka. Ukristo ni mapambano. Ukristo ni kujitwisha msalaba na kumfuata Kristo. Hata Yesu alikutana na uchungu, lakini aliugeuza ukawa utungu, akatengeneza ushindi kabla ya kwenda msalabani. Si zaidi mimi na wewe. Leo sitaki kukutolea mfano wa Kristo, nataka nikutolee mfano wa wanadamu kama sisi, wenye macho mawili kama sisi. Wa kwanza ni Daudi, lakini wa pili naomba twende kwenye Samuel. Samueli wa kwanza, mlango wa kwanza, kuna mwanamke pale. Mimi naomba nisome mstari wa 4 mpaka wa 10 kwa sababu ya muda, halafu nitaruka kidogo. Kuna mambo muhimu nataka tuyaangalie kwa huyu mwanamke Hana. Unajua toka Sunday school alipokea muujiza wa mtoto, lakini mpaka kufika pale aliweza kugeuza uchungu kuwa utungu. Mstari wa 4, neno la Mungu linasema, hata siku ile ilipofika, Elikana alitoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda sana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mmewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mmewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini peke yake mwimo wa hekalu la Bwana. Mstari wa 10, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Hana, maandiko kwanza yanasema sababu ya utasa wake ni Mungu mwenyewe. Mke mwenzie Penina alimkwaza, alimchokoza. Dada huyu akawa mtu wa uchungu. Mume wake alimtendea ukarimu, lakini kuna saa hata hamu ya kula alipoteza. Wanaenda hekaluni kila mwaka mara moja. Mume wake anatamani ya furahi, anamtengenezea mazingira ya ukarimu, lakini Hana hakuwa na furaha. Yuko pembeni mtesi wake. Uchungu ukajaa kwenye moyo. Mume anamwambia, mimi kwani si bora zaidi ya hawa watoto? Akamtia kala chakula, lakini maandiko yanasema akawa na uchungu. Hakufanya kitu kingine, alienda mbele za Bwana. Maana yake alianza mchakato wa kugeuza uchungu wa moyo wake kuwa utungu. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mchakato wa mabadiliko ya Hana? Maana yake ule uchungu mpaka kuubadilisha kuwa huzuni. Hapa alikuwa na hali ya utungu. Hata kuomba tena aseme Baba nisaidie, Baba niokoe, nimechoka na manyanyaso ya Penina. Alikuwa tu ni roho yake ndo inanena. Yamkini alifika level sasa anatumia lugha ya machozi. Kuhani akamtafsiri kwamba huyu amele. Tunaelewana? Hana akasema, la bwana wangu, sijalewa. Roho yangu ina nini? Ametoka kwenye uchungu, sasa yuko kwenye huzuni na maombolezo. Uchungu ni tofauti na huzuni. Halafu nataka nikutazamishe jambo moja. Hana akiwa kwenye mapambazuko yake, hii kauli ya Eli ilikuwa sio ya makwazo, ilikuwa haikwazi. Lakini tunaona anatumia msamaha kama silaha ya kushinda. Anamwambia, la bwana wangu. Pale pale angekuwa na moyo kama mchicha angesusa, angesema kama kuhani mwenyewe ndo huyu ananihisi mimi vibaya, mahali hapa hapanifai. Hana mbingu zilishaanza kumfungukia kwa habari ya utasa wake. Mtakatifu wa Mungu, inawezekana kivuko chako kiko karibu, lakini yule yule anayekukwaza sana amekufanya umerudi jehani kwa sababu hujataka kutumia hata msamaha kwa nini? Silaha ya kulinda moyo. Alivyovuka hapa, Eli yule yule akamwambia, na Bwana awe pamoja na wewe. Maandiko yanasema akainuka akarudi nyumbani, hakulia tena. Majira yalipofika, Samueli wake akaja. Hana mpaka anaweka nadhiri, hakuweka nadhiri katika hali ya uchungu. Alishafanikiwa kutoka kwenye uchungu akaenda kwenye utungu. Leo tutageuza uchungu kuwa utungu. Lile lile eneo unalomjua Mungu tunakamatia hapo hapo. Hana akapata muujiza wake. Ni mbingu ndo zilinyamazisha tumbo lake na mbingu zikafungua tumbo lake. Hata Mungu akitaka kutuinua majira mengine huwa anatumia watu ili atuchonge. Sasa wewe mwenye hisia za kujihurumia, mimi nasema utachelewa sana. Halafu utabaki hapa, halafu unakwamisha mpaka kizazi chako. Mtu wa maendeleo ya rohoni kwanza ni sugu wa kutazama mbele, na ni sugu wa kulinda moyo, ni sugu wa Tunza njia za agano lake na Mungu wake. Hana alifanikiwa kugeuza uchungu kuwa utungu na Bwana akamfungukia. Haleluya, haleluya. Mtu wa pili ni mfalme Yehoshafati. Nyakati wa pili 20 tunakutana naye hapa. Huyu yeye alikutana na habari mbaya. Nia ya mataifa kadhaa wamejipanga kuja kushambulia. Alipopata zile habari, moyo uliogopa kama mfalme. Moyo ulishikwa na woga kama mfalme. Hali ile ya woga hakuruhusu imeze, hakuruhusu imwangamize, hakuruhusu ifishe mpaka taifa lake. Aliigeuza kuwa utungu wa maombolezo. Nyakati wa pili 20, tuanzie pale mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Huyu ni mfalme Yehoshafati, amesikia habari mbaya. Kama ambavyo habari mbaya ni moja ya sehemu ya mambo utakayokutana nayo kipindi cha ukimya, lakini hakujiruhusu amezwe na hofu na utiisho wa nia ya wale mataifa waliokusudia kuja kupigana. Maandiko yanasema aliogopa kweli, hofu ilimjaa moyoni, lakini akasema hii hofu haiwezi kuniletea matokeo ya uzima. Yanipasayo ni kwenda kuanza na hii hofu kwenda mbele za Mungu. Akasema sasa tunaomba. Akaita na taifa lote kuomba. Wakakusanyika pamoja kuomba. Wewe ni shahidi, unajua ni nini kilichotokea. Akaanza kumkumbusha Mungu eneo alilomjua kwamba wewe hii nchi ndo uliwapa baba zetu tena kwa ahadi. Halafu hao wanaokuja kututesa leo ndo maadui zetu. Wakati tunakuja kwenye nchi walituzuia njiani. Ule mstari wa 12 anasema sisi hatuna cha kufanya ila tunatazama kwako. Hajajiruhusu kusalia kwenye hofu na uchungu wake, maana kuja kuvamiwa ilikuwa ni mauti ile. Mungu akajibu pale pale kwa neno la kinabii, akawaambia tulieni, hii vita si ya kwenu, ni vita ya Bwana. Akishasikia hivyo ana hofu tena. Lakini mpaka Yehoshafati anafikia level ya kupokea neno la wakati kwamba hii vita si ya kwenu, ni vita ya Bwana, alifanikiwa kugeuza hofu kuwa hoja ya kumkabili Bwana. Mara ngapi umeshindwa wewe kwa sababu ulijiruhusu kusalia kwenye ile hali ya habari mbaya uliyokutana nayo? Mungu hajawahi kushindwa kamwe, na hana kaida ya kushindwa, na uweza wake ndani yetu ni mkamilifu.
Lakini ni sisi kushindwa kujitoa kama dhabihu tuelekee upande wake. Maana yake Yehoshafati hapa alikuwa anamwambia Bwana, si ni wewe ulitupa hii nchi ukawaondoa wenyeji? Sasa iweje tena tuje tunyang'anywe ama tuuawe? Je, baraka zako zinachangamana na mateso? Je, ahadi zako huwa unaahidi na unatimiza halafu huwajibiki kwenye kulinda? Hivi hayo maneno Mungu mwenye haki anayasikia, ataendelea kunyamaza? Hawezi kuendelea kunyamaza. Mifano hii imeandikwa ili itusaidie nyakati ngumu tuvuke salama, tuvuke kwa ushindi. Hivi tafakari mahali pale ulipokwama muda mrefu. Mtu akifeli mtihani, jamani, huwa anapandishwa darasa? Si unabaki pale pale? Yaani kama umekwama kwenye kusamehe, utakuwa unazunguka, unazunguka, unakutana na jambo la kufanana mazingira, lakini kwa mtu tofauti, lakini lenye kukukwaza, lenye kukubakishia uchungu. Usipotumia uchungu kama fursa ya kukupeleka kwenye viwango vya utukufu, utakonda rohoni. Halafu rohoni ukishamaliza kukonda, unaanza kukonda mwilini. Baadaye unaanza kuhangaika. Jamani, mimi sijui shida ni nini. Nataka nikwambie, shetani hajawahi kuwa na nguvu mbele zetu, ila ni sisi tunamprovide awe na nguvu. Ni sisi tunampandisha hadhi. Ni sisi tunampa tafsiri kwamba hapa wewe una nguvu. Kumbe ungegeuza yale maumivu yako kuwa fursa ya kwenda mbele za Mungu, ambie Baba, kumbuka kazi yako ya msalaba. Ulikufa kwa ajili ya wote wenye mwili. Kati ya hao wenye mwili ni pamoja na mimi. Lakini angalia, nimedhikika na nimeaibika. Labda ni kweli mimi ni fundi wa kupandia wengine mabaya, nikajipandia na mimi, lakini kwako kuna rehema, umenirehemu, nisaidie mara hii. Mungu atanyamaza? Ukishagusa msalaba anakumbuka gharama ya bei aliyotununua. Sasa unakuza mimi ndo nimeisha, sawa tu, elelelele. Halafu yani kama ni shamba unampalilia shetani. Kadri unavyompalilia na kwa kumpa tafsiri za nguvu, na yeye ndo anazidi kuenea. Lazima uhakikishe unashinda kipindi cha ukimya, kisikushinde. Kuna mtu mmoja akaniuliza swali, mama, mimi mambo yangu yametatana sana. Kwa nini mwanangu? Yaani naona sisogei na dhulumiwa. Nikamwambia pole. Lakini swali langu, zaka unatoa kwa uaminifu na mahali sahihi? Unapiga mahesabu kwa utulivu? Akasema mama, nafanya vizuri. Nikamwambia sasa angalia tabia yako. Maongeo ya ufalme wa Mungu yako kwenye tabia zetu. Si ndo msingi wa hili somo jamani? Mwenendo wako, unachokipanda kwenye malango yako, unachokipanda kwa jirani yako, iwe kwa neno au kwa tendo, ndio vilivyotufunga vikatufikisha hapa tulipo. Sasa hapa nakwambia matengenezo, mambo ya kukusaidia. Ukiona kote kuko sawa, angalia tabia yako, ni ya matendo ya haki ama ya ufu. Unakuta mtu anapigana na miungu, fundi kweli kweli, anajua na mbinu zingine ukizitazama unashangaa. Lakini mwilini 100% tabia zake ni wakala wa miungu. Hiyo vita utaishinda. Hivi unavyompiga adui huna haki, si yanakugeukia wewe? Yanakugeukia wewe. Ujumbe huu ni wa kukutengeneza. Mwaka 26 uwe na kicheko kwako.
Hata kama kwenye historia kulishakuwa na makando kando, sema ninageuka naingia kwenye huu mchakato. Nilikuwa na wivu naacha, nilikuwa na fitina naacha, nilikuwa msengenyaji naacha, nilikuwa mtu wa kujitamkia mabaya nageuka. Na hichi ni kipindi cha Mungu kutazama kweli toba yako ni ya kweli. Ukishindwa kuvuka hapa, ukishindwa kuzingatia haya mambo na yale ambayo Roho Mtakatifu atakufundisha, utajikuta unarudia makosa yale yale, unarudia dhambi zile zile. Jamani, hata unyweshwe vitu gani, tabia ambayo hujataka kujibadilisha mwenyewe, hakuna wa kukubadilisha. Hayupo. Hayupo. Hakuna muujiza juu ya badiliko, ni mtu mwenyewe uingie kwenye mchakato. Na mazalisho mengi ya maumivu ni sisi wenyewe tunayazalisha. Tulikoanzia huko nilizungumza habari ya nguvu ya mzazi wa kimwili na wa kiroho. Wewe unadharau wazazi wako, utatoboa? Kwa hiyo Yehoshafati aligeuza hofu kuwa utungu wa maombolezo, taifa zima wakaomba na wakashinda na wakavuka. Na wakaendelea kufurahia wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa tatu tunamuona Mfalme Hezekia. Huyu na yeye kesi yake ilikuwa nzito. Kwenye kitabu cha Isaya 38, we unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, mimi naomba nianzie wa 9 mpaka 14. Mungu amemletea taarifa kwa kinywa cha nabii Isaya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, unakufa. Lakini Hezekia aligeuza habari hii kuwa hoja mbele za Mungu. Aligeuza uchungu wa kufa kabla ya siku zake kuwa utungu na akavuka. Hebu tuangalie maandiko haya kuanzia mstari ule wa 9, tuone hali ya moyo wake ilivyokuwa baada ya kupokea hii taarifa. Neno la Mungu linasema, haya ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, naye alipona ugonjwa wake. Na alisema, katika ustawi wa siku zangu nitakwenda kuingia malango ya kuzimu, nimenyimwa mabaki ya miaka yangu. Nalisema sitamuona Bwana, yeye Bwana katika nchi ya walio hai. Sitamuona mwanadamu tena pamoja na hao wakaao duniani. Kao langu limeondolewa kabisa, limechukuliwa kama hema ya mchungaji. Nimekunja maisha yangu kama mfumaji. Atanikatilia mbali na kitanda cha mfumi, tangu mchana hata usiku wanimaliza. Nalijituliza hata asubuhi, kama simba aivunja mifupa yangu yote. Tangu mchana hata usiku wanimaliza. Kama mbayumbai au korongo ndivyo nilivyolia, naliomboleza kama hua, macho yangu yamedhoofu kwa kutazama juu. E Bwana, nimeonewa na uwe mdhamini wangu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeleta habari ya mauti yake ni nani? Si ni Bwana? Halafu Hezekia anaomba kwa nani? Si kwa Bwana. Maana yake kuna namna walikuwa wamepatana wingi wa siku, sasa zimekatwa. Anasema miaka yangu mbona imebaki michache. Anaeleza hali ya moyo wake ilikuwa kama simba wanamtafuna mifupa, uzito wa uchungu waliokuwa nao. Lakini anasema sikuchoka kuinua macho yangu kwa Bwana. Maana yake alimwambia ni kweli wewe umesema, lakini kumbuka utumishi wangu. Kumbuka.
Hivi hauna hata jambo la kumkumbusha Mungu jema ili ulitumie kama chambo kugeuza uchungu kuwa utungu? Hezekia yule yule aliyesema kwamba mwisho wako mpaka ni huu, ndo anamwambia uwe mdhamini wangu. Na unajua kwa nini alimwambia uwe mdhamini wangu? Kwa sababu Mungu yeye ni mdhamini mwaminifu, maandiko yanasema. Kwa hiyo anamwambia, si umesema naondoka, mimi siko tayari, nisamehe, na sina cha kukumbusha, ni haya niliyokutumikia. Na wewe uliye mwaminifu kizazi hata kizazi, simama unitetee. Lakini umeelewa uchungu waliokuwa nao, akautumia kuwa fursa ya kumvusha. Leo natamani Roho Mtakatifu ainue mtu mmoja aseme, sitasalia tena kwenye uchungu. Nikikutana nayo ya uchungu nitayatumia kama ngazi ya kwenda mbingu za mbingu kuzungumza na Baba asiye na upendeleo, asiyetazama kama wanadamu watazamavyo. Hata kama neno limetoka kwake, yeye ni Baba. Mungu akatangua kauli. Akatangua nini? Miaka 15 akaongezewa na ishara ya udhibitisho. Hezekia akaendelea kufurahia wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Wakati mwingine mimi nikatafakari, nikafika mpaka kwenye fumbo la Samson. Uchungu mwingine ndani yake kuwa kuna sega la asali. Kuna viwango huwezi ukafika ili uwe na nidhamu ya kumhofu Mungu, ili uwe na utii mkamilifu. Lazima ufanikiwe hapa kwenye kugeuza uchungu kuwa utungu. Wewe hautatembea na Mungu tena kirahisi kama kirahisi rahisi. Hautajichanganya tena. Utatunza vazi lako la wokovu kwa sababu unajua mpaka nimerudi hapa, nimepakwa mafuta tena, kikombe changu kinafurika tena, safari yangu haikuwa rahisi. Utaheshimu. Hivi jamani, tukigraduate si huwaga tunafurahia sana yale mavazi? Si unajua nimesota miaka 6 nasomea, si ndio jamani? Hata utakatifu ni gharama. Tumenunuliwa kwa gharama na sisi hatupasa kuutunza kwa gharama. Tukikosea kurejea kuna gharama. Nimeshatubu lakini sioni mambo yakibadilika. Mungu anataka uanze mchakato wa mabadiliko wewe mwenyewe, na maelekezo alishatoa. Twende kwenye Injili mfano wa 4 na nitakuwa namaliza. Luka 15 11 mpaka 15. Injili ya Luka 15 mstari wa 11 mpaka 15. Kuna habari ambayo tunajifunza toka madarasa ya Jumapili kule, hakuna asiyeijua. Ni habari ya mwana mpotevu. Maandiko yanasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda yaliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, Nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Huyu ni mtoto. Safari yake ya kiburi imempeleka ukingoni mwa anguko la kuwa mtu wa jana. Aliyoyafanya hayastahili, na ilifika mahali anatambua kwa toba ya kweli akiwa peke yake kwamba nimekosa juu ya mbingu na mbele za Baba. Maana yake kwa Mungu Baba nimekosa, na kwa huyu mzazi wangu nimekosa. Ndio maana mambo yamefungana. Anazungumza mwenyewe, lakini akasema nitarudi pale kwa baba. Alishomjua baba yake na ambacho kilimuinua ni kwamba baba yake ana uhitaji na wafanyakazi, na baba yake ni mkarimu kwa wafanyakazi, sio mnyanyasaji. Wafanyakazi wanakula na kunywa vizuri, ngoja na mimi niende nikaombe kazi. Alijua moyo wa ubaba ulio ndani ya baba yake kwamba nikienda hata nikataa. Hivi unafikiri tukio hili alilolifanya lilikuwa ni jepesi kwa mzazi? Si linaumiza jamani? Si yule asiye na vilindi vya kumcha Bwana atamlaani huku anampa vitu vyake? Maana anayedai urithi mtoto huyu maana yake amekuua tayari, si ndio jamani? Lakini alijua nguvu ya moyo wa ubaba, roho ya baba, akasema nitajinyenyekeza, naenda kama mtumwa. Alizingatia mwenyewe, akachukua hatua mwenyewe. Kiburi kimeondoka, sasa ananyenyekea. Lakini matokeo yake ikawa ni nini? Kapokelewa kwa heshima. Ukivuka kwa ushindi kipindi cha ukimya, Mungu anakuheshimu. Mungu anakukumbatia kwa upya. Mungu atakurejeshea hata ulivyopoteza kipindi kile cha ukimya. Huyu ni baba wa kimwili. Akasema leteni lile vazi zuri, chinjeni na ndama tule tunywe. Aliyekuwa amekufa sasa yu. Maana yake mtoto aliua baba yake akajiua na yeye. Lakini bado nguvu ya moyo wa msamaha kwa Baba wa mbinguni, kwa baba zetu wa kimwili tukiwaendea zinafanya kazi. Uko hapa ulikuwa sio mwadilifu kwa wazazi wako. Tathmini baba yako anapenda nini. Kama anapendaga suti, nunua, nenda nyumbani. Peleka suti, kamuombe msamaha. Baba anapenda kufuga, nunua ng'ombe, peleka nyumbani. Anguko lako inawezekana ni dharau kwa wazazi wako. Hata uwande ufike pale, usipoheshimu wazazi wako waliokuzaa, huvuki mwaka wa 10 ukiwa na huo uwandaji. Utarudi jaani tu. Hata uwande ufike pale, usipoheshimu wazazi wako wa kiroho, utarudi jaani tu. Hebu tathmini uhusiano wako na wazazi wako. Wewe ni mwana wa adabu, ni mwana msikivu. Unapoonywa na wazazi, kuna mwingine anasonya rohoni. Acha kujidanganya. Si tulisoma mkewe Daudi jamani? Si alisonya kwa sirini akapigwa utasi? Tuchunge sana, tuzingatie haya. Mwana mpotevu akatengeneza akarudi kwenye nafasi. Wakati yeye anajipeleka kama mtumwa, moyo wa ubaba haujawahi kumkinai mtoto. Tuliona hata kwa Daudi. Kijana, ukitaka kufika mbali, heshimu wazazi wako, wale wa kimwili. Hata kama hawajasoma, we umesoma, una PhD, waheshimu.
Walikula ukoko asubuhi ili wewe uende shule. Watunze. Unaendaje kununua nguo ya 250,000 na wigi ya Luluhea wakati mama yako atakanga kwa mwaka mzima hujapeleka? Halafu unafikiri ukasema, mama mchungaji, nimekuletea kitenge. Usifikiri mbingu zitatakabali. Mungu ni Mungu wa sheria. Huwezi ukasema unampenda mama mchungaji wako, mama yako unamdharau. Hata akibariki hayo hayawezi kuleta matokeo. Utumishi unaanziaga Yerusalemu. Tuache kujidanganya, kizazi cha leo tumekuwa wagumu wa kusikia. Eti kwa sababu una hela unamwendesha mama yako kama toroli, baba yako kama toroli. Na wachekeshaga wanangu, nawaambia yani sisi tukizeeka mkishakuwa wakubwa, nikija yale makochi yako meupe mimi nitakuwa naingia na matope, nione utanichapa. Wanacheka, hawana mbavu. Nina ushuhuda wa dada mmoja anazaaga watoto mapooza kwa sababu alimdharau mama yake akiwa na ujauzito. Ndo ninamaliza somo hivyo. Nguvu ya mpanzi imefisha maisha ya wengi. Heshimu wazazi waliokuzaa miezi 9. Baba yangu ni mlevi, inakuhusu nini? Huo ulevi alikuwa nao toka wewe ukiwa tumboni. Leo hii ndio uje uanze kuchakata maisha ya mzazi wako. Baba yangu wanawake wengi, inakuhusu nini? Wewe ni mtoto tu. Hii tabia za baba yako usisumbuke nazo, heshimu uzazi wake ndani yako. Madhaifu yake yanakuhusu nini? Madhaifu ya baba yako wa kiroho yanakuhusu nini? Kuna mtu unaweza ukawa unapita hapa umekauka kwa sababu ulishadharau hata mtumishi wa Mungu. Ni mbegu inayoua kwa siri. Ni mbegu iliyomeza wengi. Nilikwambia juzi, sikitiko la kuhani huwa tumejitoa kama sadaka, halafu hakuna watu wanaosingiziwa kama watumishi. Unajikuta mkumbo wa masingizio na wewe umeyabeba. Ni kweli ndugu yangu, ni majuma matatu nimenena hili neno. Bwana akupe neema leo ya kuvuka. Hata kama ulimsema baba yako vibaya, nenda kaombe toba. Kuna kipindi mimi nilipinda kipindi kigumu, watu wakapatana kufunga siku 7 eti mama mchungaji akate roho. Lakini kuna watu Mungu aliwarejesha wakaja kutubu, nikawapeleka kwa baba akaombea, wakavuka na wanafanikiwa. Hatuwezi kutohola neno la Mungu, tukae kwenye kweli. Nikupe siri, baba na mama kama wapo au uko na walezi, hebu tafuta hela nzuri halafu peleka, hata kama ana vitu, kwa baba yako na mama yako waliokuzaa. Nenda mwambie baba na mama, nimekuja, shikamoni, nina haraka lakini hichi. Wamama tuliolewa kwenye ndoa tuache wivu. Mtie moyo mumeo atunze wazazi wake. Mtie moyo. Mimi mume wangu nilipoolewa nilihakikisha tunampa baba hela kiwango ambacho hajawahi kushika, na roho yake ilikuwa inatubariki. Nilituweka kapu kwenye bajeti yangu ya kula kila wiki, baba mkwe wangu nihakikisha anakula vizuri. Kafa nilimwambia mume wangu tumzike kwa heshima. Alikuwa na shida ya miguu, nikamwambia tutanunua viatu vikae hapo, ajue tulimheshimu hata akiwa maiti. Heshimu wazazi wako. Na kama mlikosana, nenda kwa mchungaji kaseme kweli, hata kama ulimtukana. Haipo mamlaka ya kumchonga mchungaji wako, haipo mamlaka ya kumchonga mzazi wako. Havipo. Unakula na kumwaga, hujui nyumbani wazazi wanakula nini. Halafu unasema Mungu uko wapi wa baraka? Acha kujidanganya, mbingu lazima ziwe shaba na ardhi iwe chuma. Hebu rudi kijijini kwenu, kwenye makuzi yako yakoje? Hebu rudi kwa wakwe zako.
Wamama tulivyo na roho ngumu huku tunataja jina la Yesu. Mama mkwe akija nyumbani, wewe umeshafura hapa. Ndugu yangu, ndo alikuzalia huyo mume, ndo aliyesababisha huyo mume abadilishe historia, wewe uitwe mama. Utakatifu unaanzia nyumbani, kwenye mawazo yetu na wale waliotuzunguka kila siku. Hebu rudi kwa msichana wako wa kazi unavyoishi naye kwa manyanyaso. Halafu ukija ibadani unasema rika shaka Mungu ni mwema. Mbingu gani? Huyu naye ni sura na mfano wa Mungu. Huyu naye ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana kuna nabii alisikia neno la Bwana kupitia kwa mjakazi. Mwenye maendeleo ya kiroho atajichoka. Mwenye kutafuta kuziona mbingu zikitembea pamoja na yeye atazingatia moyoni. Nataka twende mbele za Mungu, tumkabili sawa sawa na alivyojitambulisha kwenye maneno yake matakatifu. Mungu muumbaji, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu aliye juu ya yote, Mungu wa upendo, Mwokozi mwenye nguvu yote katika yote. Lakini nataka leo uinue roho yako kumkabili Mungu ambaye ni mwaminifu na wa kweli. Ni mwaminifu na wa nini? Maana yake hana tone la uongo. Hatakiwi kutiliwa mashaka. Hatakiwi kuzoelewa. Akisema huwa amefanya nini? Huyo ndo aliyefunga tumbo la Hana, na huyo ndo aliyelifungua tumbo la Hana. Huyo ndo aliyesema Hezekia unakufa, na huyo ndo aliyesema Hezekia na uishi. Huyo ndo aliyemkumbuka Mordekai na kumrejeshea nafasi aliyostahili. Kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 19. Ufunuo mlango wa 19:11. Kisha nikaziona mbingu zimefunguka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Mungu tumwabuduye ni Mungu mwaminifu na wa kweli. Nataka kwa hiyo sifa ya Mungu na uhalisia wa Mungu twende mbele zake kwa dakika zilizobaki. Haijalishi una mapito yamezalisha hali gani ndani yako imekufanya uwepo hapo, ugeuze hiyo hali kuwa utungu kwa Bwana mwaminifu na wa kweli. Ni kiasi cha kumwambia tu Mungu, uliyoyasema tangu mwanzo mpaka sasa ni ya kweli na amina. Ninakuamini tena. Unaweza tena kufanya jambo hili. Haijalishi nimeshafanya tathmini, njia zangu nimepanda yasiyofaa kiasi gani. Haijalishi niko kwenye kipindi cha ukimya, hali yangu ni ngumu kiasi gani. Ninakuamini tena. Unaweza tena. Kwa ule uaminifu wako ulio shahidi usio na kikomo, ninasimama. Wewe uchungu na taarifa zako na aina ya watu wako, kaa nyuma yangu. Mungu mwaminifu, nisaidie, nisaidie. Ng'ang'ana hapo kama Daudi alivyong'ang'ana. Mwite hapo kama Daudi alivyomwita, kama Hana alivyofanya. Hana akiwa anaenda kuomba, Penina sio kwamba aliondoka au alitengana naye. Na wakati amemaliza kuomba alimkuta Penina, maana yake alivyovuka rohoni, kelele za Penina tena hazikuwa na nguvu nafsini mwake.
Kutana na utoshelevu wa kiungu. Alijua neno limetoka kwa kuhani aliyesema ni mwaminifu na wa kweli. Hata kama una eneo lako umejenga naye Mungu na uhusiano, lakini kamatia na hilo la mwaminifu na wa, halafu tukampazie sauti, halafu kuna kitu atafanya. Kama ni mwaminifu na wa kweli, maana yake dakika moja ni mwaminifu, ziwe dakika 5 ni mwaminifu, iwe nusu saa ni mwaminifu, iwe ni mwaka mzima mwaminifu, milele yote ni mwaminifu. Karibuni waimbaji. Funika vitabu vyako, funga kabisa. Ningekuletea jambo la nne la agano la amani, lakini Roho Mtakatifu ananiambia inatosha hapa. Leo tumia ngazi ya kwenda kwenye maskani ya Bwana. Haijalishi yalitoka wapi, haijalishi. Umeahidi wewe Bwana, uniachi. Karibu Masihi wa Bwana.
Umeahidi wewe Bwana uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi Bwana,
Imba kama unaomba.
Bwana uniachi, uniachi.
Mwisho wa dahari
Ulisema uniachi, uniachi
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
siku zote.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Yeah. Kwako umeahidi wewe Bwana
Umeahidi wewe Bwana huniachi
uniachi, uniachi.
hadi mwisho wa dahari
Ulisema
uniachi.
hauniachi, uniachi
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
siku zote. Yeah.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Nipitiapo maji mengi haumoto uniachi. Ninalijua jina lako ewe Bwana, uniachi.
Inuka rohoni, ni siku ya mageuzi.
Unatengeneza njia hata mito kule jangwani.
Ya baba baba saika.
Wewe ndiwe Alfa na Omega,
Mwanzo wetu ni yeye na mwisho wetu ni yeye.
uniachi,
Uniachi
Mandoria baba baba saika.
uniachi, uniachi.
mwisho wa dahari
Ulisema
Mbele za Mungu.
Bwana.
Nenda mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu. Please, mnaweza mkarudi kwenye viti vyenu. Geuza uchungu wako kuwa utungu leo. Kipindi cha ukimya sio kwamba Mungu amekuacha. Anakutengeneza. Sio kwamba amekuacha. Yeye ni mwaminifu na wa kweli. Ni mwaminifu mchana, ni mwaminifu usiku, ni mwaminifu jioni. Ndio, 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 ndio. Daudi alijua niko kwenye bonde la mauti, akasema uko na mimi. Hata ule usiku ambao kitanda chako kinaloa machozi, huwa yuko na wewe. Ribaba sekenteri bobo sai. Fungua moyo wako. Kuna mtu unavuka leo. Mtaji wako ni huo uchungu. Mtaji wako ni ile hiyo hiyo hofu. Mtaji wako ni huo huo woga. Mtaji wako ni hizo hizo hisia za aibu. Arieka sekenteri bobo saika. Ndio, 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 ndio. Maji yametibuliwa, maji yametibuliwa, na Roho wa msaada yuko hapa kumsaidia aliye tayari kufanya mageuzi. Unatoka kwenye hilo bonde la mauti, unatoka kwenye hilo shimo la uharibifu na aibu. Tauni kwenye malango yako inaondoka. Geuza, geuza uchungu kuwa utungu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Usaidie kila moyo wenye kiu. Usaidie kila moyo ulio tayari. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Sogea. Sogea. Jiwe linavilingishwa utoke kwenye hilo kaburi. Jiwe linavilingishwa mauti yaondoke. Sogea.
Hebu fungua moyo wako, nasikia Roho wa Mungu ananiambia kuna watu walilaaniwa na wazazi wao, walilaaniwa na wazazi wao, wengine walilaaniwa na walezi waliokuwa na walea. Hebu kimbia mara moja, na hilo jambo halijatoka kwenye moyo wako, halijakuachia kwenye moyo wako, limebaki, na hiyo imekuwa gereza lako. Songa mbele, kimbia mara moja huko mbele, tuombe pamoja. Kuna watu walitamkiwa maneno ya laana na wazazi wao, wengine walezi wao waliokuwa na walea. Risakarabako seke. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu amesema huo mpaka leo unakwenda kuvunjika, huo mpaka unakwenda kuondolewa. Huo mpaka, kuna mpaka uliwekwa na yale maneno, kuna mpaka, kuna tendo la laana lilifanyika juu yako na mtu ambaye hukutarajia, alikuwa anakulea, alikuwa anakutunza, alikuwa anakusaidia kwenye mambo fulani, lilikuwa tegemeo lako, lakini mwisho wake kuna neno ambalo lilitamkwa juu yako. Sharabo shekes. Mungu ananiambia nataka kuondoa mpaka uliowazuia watoto wangu kwenda kwenye hatua nyingine, kutoka hatua nyingine. Sasa usije kama unaigiza, njoo ukiwa serious kwamba leo hilo jambo limetunzwa miaka mingi, limekuwa siri muda mrefu, leo Mungu ameliweka wazi. Jesus. Jesus. Nguvu za giza, mpaka umevunjika, mpaka umefunguliwa, mpaka umeondolewa, mpaka umeharibiwa. Ndio, endelea kuomba kule nyuma, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sogea hapa mbele madhabahu, sogea, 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 sogea. Mimi sina kitu cha kukufanyia, bali Roho wa Mungu aliyesema hili neno ana jambo la kufanya juu yako. Kwa hiyo jiunganishe. Ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Usije kama mtu unayekuja kuombewa, njoo kama mtu ambaye unakuja kufungua mpaka wa maisha yako.
Risakarabosi. Ndio, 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 ndio. Usije kama mtu naye kuja kukuombea, njoo kama mtu ambaye Mungu amesema na wewe, na Mungu huliangalia neno lake apate kulitimiza mpaka unakwenda kuondolewa. Ule ukuta unakwenda kuanguka. Sharabase. Ndio. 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 Pokea muujiza wako. Ule mpaka, mapepo, mizimu, majini mliokuwa mmesimamia lile neno. Leo, leo, leo ndiyo mwisho. Leo nasimama kama kuhani, nalifuta lile neno lililokaa kwenye moyo wake, lililokaa kwenye masikio yake, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nalifuta lile neno kwa damu ya Yesu Kristo. Naliondoa ule ukuta na uvunja na uharibu ule ukuta na ubomoa ule mpaka na ufungua. Karabaseke, katika jina la Yesu. Toka majini, toka pepo, toka mizimu, vifungo vyenu na vifungua, hamtamfunga tena. Karabase, toka, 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 na washa moto, moto juu yenu kwa jina la Yesu. Toka, achia. Na wale wanyama, nyinyi wanyama mlikuwa mnamfuatilia kwa ajili ya lile neno la yule laana, sikia, mnaachia maisha yake. Toka, achia. Wote simameni, hata kule nyuma simama. Nyosha mikono yako juu namna. Simama. Naongea Kiswahili tu, simama. Hiki ni Kiswahili cha kawaida. Simama kwa miguu yako. Tutakwenda kuomba maombi haya wote pamoja. Tunakwenda kuomba maombi haya wote pamoja. Na nyinyi mliosimama hapa mbele, sema: Ee Yesu, wewe ni mchungaji mwema, tena wewe ndiye Mungu wangu uliyelipa gharama ya maisha yangu kwa kutoa uhai wako ili damu ipatikane ya kunifungua, ya kuniweka huru, inayonena mema juu yangu. Na leo hii ninasimama madhabahuni kwako kwa ajili ya lile neno la laana lililotengeneza ukuta, lililofunga mipaka yangu ya kiroho na ya kimwili, pitia kile kinywa kilichonena juu yangu, hata kama sikusikia. Roho Mtakatifu, wewe uliyesikia lile neno la siri lililofunga maisha yangu, ninalifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nalifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza kumsamehe aliyenilaani, aliyenilaani, aliyenilaani toka kwenye moyo wangu. Ninamuondoa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa zile kumbukumbu kwenye akili yangu, kwenye moyo wangu, na kile kisasi kilichokuwa kimeumbwa na moyo wangu ninakiondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo, ule mpaka uliokuwa umefungwa ninatangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ule ukuta uliokuwa umewekwa mbele yangu kunizuia, ninauangusha kwa jina la Yesu Kristo. Salome, njoo huku mbele, usipige magoti hapo. Kuna kumbukumbu imekuja kwenye moyo wako. Karabasekes. Jesus. Karabandakoseke. Chochote kile ambacho ulifanyiwa, ambacho kila siku huwa unakikumbuka, tangaza kwamba leo ndio mwisho. Karabase. Tangaza moyoni kwa leo ndio mwisho. Mungu anataka kukupa muhula mwingine wa maisha. Kuna season nyingine. Mungu anataka kukupa hatua zingine za maisha. Huo ukuta uliokuwa unakuzuia, kuta umekufanya upate hasara nyingi, na leo Mungu anakwenda kuondoa ule ukuta. Nyosha mikono yako juu. Wote nyosha mikono yako juu. Hata kama uliona aibu kuja hapa mbele, nguvu ya Mungu itakuja huko, itakuja huko huko uliko, huko huko uliko. Sharabasei.
Riko rabandara base. Hakuna laana tena na hakuna kifungo tena juu ya aliyesamehewa dhambi na kusamehe. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu kwa neno hili. Mtu huyu ambaye amelisikia na kuchukua hatua, litazame neno lako pate kulitimiza. Naomba neema yako iwe juu yake na hatua mpya kwa ajili ya maisha yake kuanzia leo, na zile nguvu za giza, wale pepo, wale majini waliokuwa wameshikilia, kwa sababu lile neno liliokuwa limefunga moyo wake, leo moyo wake umefunguliwa, viungo vyake vifunguliwe, moyo wake umefunguliwa, moyo wako umefunguliwa, moyo wako umefunguliwa. Toka kwenye hilo gereza, toka kwenye hilo gereza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka. Majini mliokuwa mnamshikilia, mmeshikilia tumbo lake, mmeshikilia viungo vyake, mmeshikilia akili zake, toka, achia akili zake, toka, achia ufahamu wake. Mliokuwa mnazuia mafanikio ya kiroho na ya kimwili, toka, achia kwa jina la Yesu. Mliokuwa mnaondoa furaha kwenye moyo wake na kuweka huzuni na uchungu, roho ya uchungu, toka, achia uchungu, toka roho ya kukataliwa, toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio, pokea muujiza wako. Ndio, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Bwana afungue mikono yako na ile minyororo ilikuwa imefungwa katika jina la Yesu. Sanda ziondoke kwenye mikono yako, mauti achia kila eneo uliokuwa umeua katika jina la Yesu. Wewe uliyemeza haki zake, uliyemeza haki zake, tapika, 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 tapika haki zake kwa jina la Yesu. Tapika haki zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tapika, achia ufahamu wake, achia upeo wake wa kufikiri, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio, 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 ndio. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Ule mzigo uachie uondoke kwenye moyo wako. Ule mzigo, ule mzigo, ule mzigo unaondoka. Ule mzigo uliokuwa umeweka moyoni, yule baba au mama au shangazi uliokuwa umemweka kwenye moyo, anaondoka, anaondoka, anaondoka. Fungua nafsi yako, imwachie aondoke. Pokea amani, pokea furaha, pokea amani, pokea furaha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pokea mbaraka wako sasa. Ule ukuta hautakuwepo tena kwa jina la Yesu Kristo. Kisera, hebu shika moyo wako, shika kifua chako. Karabase. Mungu ananiambia nikufungue na kifungo cha kijijini. Mmefungiwa maisha kijijini ingawa uko mjini. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Msaidie, simama nyuma yake. Pokea kwa jina la Yesu. Weke chini hapo. Sogea binti yangu hapo. Sogea. Unataka kuwa mzima? Moyo wako mwachie huyo aliyekaa hapo. Awe mwanaume awe mwanamke, mwachie. Mungu anataka kukutengenezea maisha mapya. Mungu anataka kupeleka kwenye utukufu mwingine kabisa ambao hautamshukuru mwanadamu wala hutamwona mwanadamu ndio sababu ya kukufikisha hapo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Toka mashetani mliokaa kifuani, toka mliokaa kifuani, toka hasira, toka uchungu, toka huzuni, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, mwachie, una mamlaka. Angalia asije kakanyaga wenzake hapo. Ndio. Asante Yesu. Pokea amani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe mauti haya, mwachie huyo kijana haraka. Nisikuone hapo. Luka, kimbia. Kimbia. Haya, kimbia haraka. Na ufungulia mlango mtapitia mdomoni. Haya, fanya haraka. Mwache hapo chini akitaka kuanguka chini. Mwache hapo chini. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Haya, fanya haraka, fanya haraka. Shimo mlilochimba kwa ajili yake mkatumbukie wenyewe. Haya, ruka haraka. Jina la Yesu Kristo.
Nawasha moto hapo chini, kimbieni muondoke. Mauti, fanya haraka. Jina la Yesu Kristo. Pokea furaha kijana, kwa jina la Yesu Kristo. Funguo Yesu alimnyang'anya mauti. Hautakufa bado utaishi kwa jina la Yesu Kristo. Fanya haraka, kimbia ondoka. Mauti kimbia. Jina la Yesu Kristo. Asante. Hebu njoo hapa mama, usitoroke. Njoo, njoo Gisela. Sijakubariki. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, fungua ukurasa mpya kwa ajili yake. Ule ukuta usiwepo tena rohoni, kwenye nafsi na kwenye mwengo wa mwili, katika jina la Yesu. Pokea mbaraka uliokuwa umezuiliwa na adui katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Pokea amani, pokea furaha kwa jina la Yesu. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Liko kundi la watu ambao Mungu anawafungulia milango, lakini ikifika mahali inanyauka, wanastawi, baadaye buu linakata mizizi ya ustawi wao, mfano baki tena kuanza upya. Na sasa umefika, umekata tamaa, unaogopa kufanya chochote na akili yako imefungwa, upo upo tu. Hebu simama, njoo hapa mbele mara moja. Thank you Lord. Umeingiwa na hofu pia ya kufanya vitu. Umekuwa na jeraha kwenye moyo wako. Umekuwa na jeraha kwenye moyo wako kwa sababu kila ukifanya unarudi unaanza upya. Sasa kama tuko wengi tunaweza tukasimama hata huko nyuma. Mungu anafika. Kimbia kama wewe umetangulia, wahi mapema. Njoo, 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 njoo. Njoo, usiogope, njoo. Bado kuna nafasi, njoo. Sasa fungua moyo wako, fungua moyo wako. Usije kama unakuja kusindikiza mtu fulani. Maisha ni ya kwako. Hili jambo linakuhusu wewe, sio mtu mwingine. Awe mtu mwingine kaanguka au mwingine kasimama, hiyo haikuhusu, kwa sababu maisha yako hakuna anaweza kushughulika nayo isipokuwa ni wewe binafsi. Karabandase sherabakaseke, na yule nyoka naye meza unavyovizaa, toka joka, toka nyoka, toka nyoka, toka nyoka, na kupitishia moto na tuma upanga, toka nyoka, mwana wa majoka. Umemeza nguvu zake, tapika, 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 karaba, tapika. Hutakula nguvu zake tena, na vile ulivyokula utatapika. Karabasei, alama ulioweka kwenye viganja vyake kama mlango wa kuchukulia vitu vyake, naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu Kristo, naifuta, nawasha moto juu yenu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtoe pembeni huyo binti asivuruge wengine, mweke pembeni pale. Ndio. Karabaseke yako sakaraba. Ndio, ndio, ndio. Msogezee huyu dada huyu. Yes. Ah, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Sogea hapa. Yako mambo makubwa mbele yako. Ibilisi amehangaika na wewe sana. Hayo unayoyaona ni machache, mengi adui anameza. Na Mungu anakufungua wewe na mmeo. Mungu akufungue wewe na mmeo na mmeo.
Toka mizimu, toka roho ya vifungo vya kule alikotoka, achia kwa jina la Yesu. Ruka, ondokeni haraka, chomoka, ondoka na msirudi tena. Mikono yake naifungua katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako, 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 pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karabase, sema imekwisha. Ule ukuta umeanguka. Kuanzia leo ninapokea kustawi, kuongezeka, kupanuka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neema yako iwe juu ya mtu huyu. Miaka yake iliyoliwa na nzige na dumadu, miaka iliyopotea na nguvu zake, wewe ni Mungu rudishaye miaka ya wanadamu wanaokusubiri na wanaokungoja, wale wanaolitazama neno lako. Rudisha miaka ya mtu huyu ambayo adui amekula katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bupe, hebu nitazame. Wewe adui, sikia. Haya, 1 2 3, nisikuone hapa. Luka, katika jina la Yesu. Sharabase riko korabakase, katika jina la Yesu Kristo. Karabasekes, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Ile madhabahu iliyokuwa imeshikilia maisha yako ninaibomoa kwenye ulimwengu wa roho, ninaiharibu. Iwe madhabahu ya mganga, iwe ya uchawi, iwe ya mizimu, naiangusha, naibomoa, na haribu yale mashera yaliyoshikilia maisha yako katika jina la Yesu. Ndiyo, mizimu, majini, pepo, hamna mamlaka juu yake tena. Luka, kimbia kwa jina la Yesu, toka. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Hebu leta hiyo mikono unaifuta, leta hapa hiyo mikono, leta hapa hiyo mikono, sogea hapa, nyosha mikono yako kwangu huku mbele, fanya hivi. Ninaitoa mikono yenu, mikono yake kwenye kinywa chenu. Naitoa mikono yake kwenye kinywa chako, hautameza tena, pitia mikono hii. Toka, achia kwa jina la Yesu. Haya, kimbia haraka, ondoka. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Binti wewe, hebu njoo hapa. Huyo hapo, sogea hapo. Asante Yesu. Karo, njoo hapa. Na wewe mnayeongozana wawili, njooni hapa. Mwenzako huyo wa mbele. Njooni hapa. Asante Yesu. Wanataka kurudi na nyinyi ili wakaendelee kula nguvu zenu. Sasa yatosha. Yatosha. Sogea huku kwangu, sogeeni kwangu. Sogea hapa. Yatosha. Ehe. Yatosha. Mlitaka kwenda nao wapi? Haya, ondokeni nisiwaone. Ondokeni haraka sana. Haraka. Katika jina la Yesu. Kimbia haraka. Toka, achia. Ninawanyang'anya haki zote mlizokuwa mnakula. Hamna mamlaka tena. Naachilia damu ya Yesu kwenye viganja vyao na mikono yake. Kwa damu ya Yesu na moto. Toka, achia. Kila agano ninalivunja lililokuwa linafanya mle haki zao. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila agano ninalivunja kwa damu ya Yesu. Namtoa kwenye lile shimo mlikuwa mnafukia haki zake kwa jina la Yesu wa Nazareti. Toka, achia.
Msishikamane naye, mwacheni hapo chini. Mbona mnang'ang'ana naye? Hebu mwachie. Mwachie tuone anafanya nini. Mwachie Tanzania, mwachie. Hebu mwachie. Sasa mbona hajaumia? Sogea hapa Karo. Karo, huwa unajihurumia, acha Mungu akuhurumie zaidi. Fungua nafsi yako. Majini najua mlikuja kwa makombe walioandika jina lake, na yafuta yale makombe. Luka, kimbia! Angatamkanyaga mwenzake, angalia. Luka, natuma mshale wa moto kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Na washa moto hapo chini, moto mkali. Toka, kimbieni, mwacheni. Kimbia. Mauti, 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 toka, achia. Asante Yesu. Kanisa, inamisha kichwa chako. Sema, Bwana Yesu, umeuvunja mpaka alioniwekea adui, asiwepo kuujenga tena. Katika jina la Yesu Kristo, umeangusha ukuta uliozuia mabadiliko yangu, asiwepo kuujenga tena, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Hallelujah. Amen. Mungu abariki sana.